Kajala na Harmonize. No, no, jamani, Kajala na Harmonize wameshaachana. Wameachana sasa hivi ni miezi mitatu. Kila mtu ana maisha yake. Kila mtu ana mbanga zake. Hawajaachana kwa kugombana, wameachana kwa amani kabisa. Watu wanajitahidi kuedit vitu. Naona wanaedit sijui Kajala kavaa jezi, wakati ile jezi imeandikwa Kajala. Ukiingia hata Snapchat ya Kajala aliposti, watu ndo aligeuza tu. Najua wengi mnapenda mahusiano ya Kajala na Harmonize, lakini hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho. Kwa nini sijilizungumzii? Kwa nini sishabikii Kajala na Harmonize kuachana kwa sasa hivi? Kwa sababu mwanzo niliumbuka sana, mwanzo nilizalilika sana, na hapo ndo safari yangu ya kujifunza kwamba mapenzi hayaingiliwi ndio ilipoanzia. Mapenzi hayaingiliwi. Kuna siku moja, sijui niwapeni story, tulikuwa kwa Kajala Mbezi, mimi, Aunt Ezekiel, Jacqueline WOLPER, tulikuwa wengi wengi tu, tulikuwa kuna nyama choma Kajala alituandalia. Katika mazungumzo huku na huku, Aunt Ezekiel akaniuliza, Juma, mbona safari sioni mbombo zako zile za kufurahi Kajala na Hamo kuachana? Nikamwambia anti, mimi unavyoniona mpaka sasa hivi siamini kama wameachana. Yaani siamini na sitaki kuamini na wala sitaki kuingilia tena, kwa sababu end of the day mimi nakuwa upande wa Kajala na mkinga Kajala. Sipendi Kajala aumie, sipendi Kajala asemwe vibaya, sipendi, yani najisikia vibaya kwa sababu yule Kajala ninayemjua mimi mpole, ana adabu, anapenda watu, mnyenyekevu kwa wakubwa na wadogo. Alafu mtu akitokea akimsema vibaya Kajala huwa anajisikia vibaya sana sana sana, anajisikia vibaya mno kutoka moyoni, kwa sababu sivyo alivyo. Kwa hiyo sitaki kuingilia kwenye mapenzi yao kwa sababu sijui mioyo yao. Harmonize anampenda Kajala, Kajala anampenda Harmonize. Kwa hiyo kama wameamua kuachana basi tutaona. Sasa hivi ni miezi mitatu, ni mapema sana kujudge kwamba wao kila mtu ka move on na maisha yake. Kwa hiyo nasikilizia ngoma ifike hata miezi 6 tufanye anniversary tena, afanye mwenyewe anniversary. Yaani siingilii. Ama unaongea naye kama kawaida, Kajala anaongea naye kama kawaida. Kwa hiyo sitaki kuwa mtu kati tena, nimekoma, sitaki.